Vigelegele kwa Mkwele namna hiyo. Safi kabisa. Mkwele ameniambia leo ni siku ya furaha, lakini anataka kusema. Mkwele, karibu ndugu yangu.
Asante sana MC Chipolopolo, heshima kwako sana. Mbona sogea tena kama nataka kukusifia. Wewe ukishaona mpaka kifungu kifungi vizuri kwenye tumbo, ujue una hela nyingi. Hongera sana kwa hilo. Ndugu zangu, wazazi wangu, maana ikiwa mzazi wa Masele na mimi ni mzazi wangu, pamoja na wakubwa wangu wote ambao mlikuwa ndani. Leo sijaja kuchekesha. Leo nimekuja kwa ajili ya ndugu yangu kuja kumpongeza kwa hatua ama tendo alilofanya leo kwamba amekuwa. Na ndugu zangu, watu wengi, jamii nzima, maana ukiwa msanii ni kioo cha jamii, mnafahamu ni urafiki gani na kazi gani ambayo tulikuwa tunafanya kati ya mimi na Masele. Na nikisema katika historia yangu ya sanaa, Masele mimi ndio nimeanza naye. Nadhani mama unakumbuka. Mama yangu yuko wapi? Mama hayupo. Nilikuwa naaga nyumbani nalala kwa kina Masele wiki nzima ama wiki tatu kwa ajili ya sanaa. Nadhani Masele unakumbuka. Kwa hiyo katika historia yangu mimi na Masele kwenye sanaa nimeanza naye kuliko mtu mwingine yoyote. Kama nitakuwa mnafiki atakuwa najua. Ila nakushukuru sana Masele siku ya leo kuweza kuamua kufanya hili tukio. Ila maisha yanabadilika. Sikufundi, ila kwa kuwa ni rafiki yangu wa karibu, ni ndugu yangu, nakupenda, nadhani unajua jinsi gani ninavyokupenda Masele kwa ajili ya kazi zetu. Ila sasa umekuwa baba wa familia kama nilivyokuwa mimi. Makofi kwangu tafadhali. Sasa ndoa ina mambo mengi, ila jua kwamba sasa hivi sio msela tena. Sasa hivi ni baba wa familia. Na maisha, kila Mtanzania ukimuulimbia kuhusu maisha anakuambia maisha magumu. Ila kumbuka kabisa katika tendo ambalo uloingia ni tendo gumu kuliko maisha ya kawaida. Ila naamini kwamba utaweza kwa kuwa umejipanga kuamua swala hilo. Naomba niseme kitu kimoja kwako Masele. Kuanzia leo tarehe 7 mwezi wa kwanza, mwanzo wa mwaka, naomba rekebisha maovu yote, mabaya yote. Naomba ndugu yangu turudi pamoja na mimi na wewe tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Hata wadau waliokuwepo hapa, ndio maana naongea mbele ya hadhara. Nilimwomba MC, sijataka kuja kuchekesha leo. Nimeomba MC anipe nafasi ili Watanzania waliokuwepo hapa wachache waweze kujua kwamba Mkwele na Masele umetokea wapi na wanafanya nini. Na waamini kabisa kuanzia sasa tarehe ya leo kwenda kesho, nataka tufanye kitu cha tofauti katika taifa letu la Tanzania kwenye sanaa. Kwa sababu kazi yetu hatuwezi kukaba. Hata nikikudhulumu kesho unanikamata, nikikuibia kukimbia siwezi, kutokana tunajulikana kila sehemu, kasoro Montreal hatujawahi kufika. Ila tukifika tutafahamishwa. Ila kwa kuwa kazi yetu ni ya amani, lazima tutumie akili kwa ajili ya kuweza kuangalia tunaishi vipi na familia yetu. Mama, ulikuwa umetoka, lakini unaamini mimi ni rafiki wa karibu na Masele kwenye sanaa. Tu wakati tunakula na mguu kutoka pale mpaka ITV, wewe unakumbuka hilo. Masele, unajua hilo? Kufuata Chrisant Mwenga inaniumiza sana. Naongea kwa uchungu kutoka maoni mwangu. Masele ndugu yangu wa karibu sana, naomba tubadilike kuanzia kesho tukiamka, Mwenyezi Mungu akitujalia. Tujue tuna familia. Nimefurahi sana. Alafu kitu kinachoniumiza zaidi, shemeji yangu anafanana sana na mke wangu mimi. Hata nikitoa picha yake hapo unaweza kusema najipendekeza, lakini copyright kwamba tunajua kuchagua. Sasa hata kama kurudi usiku wa manane, shemeji utashindwa kumuona kweli? Rangi ile. Labda mtafute Masele, lakini lazima shemeji yangu utamuona tu. Maanake Masele rangi yake sasa unaweza kubahatisha usimuone.
Kutokana na weusi, lakini shemeji utamuona. Kwa hiyo shemeji yangu, naomba uwe mfano wa kwanza. Naamini leo unaona kwenye macho yetu. Wasanii Tanzania tuko wengi sana. Watu wengi wa karibu wa Masele, wasanii wenzetu wako wengi sana. Hebu niambie wangapi ambao umewaona? Kwa nini mimi mmeniona? Kwa nini mmeona Gondwe na wengine ambao tulikuwa nao pale? Tunajijua tunavyoishi. Lakini nimeacha kazi zangu leo na nilikuwa na kazi kama hii ya MC Chipolopolo mika wewe ujue. Nimeacha kwa ajili ya heshima ya Masele. Mama nadhani anajua jana amenikuta wapi, siku ya leo niko hapa. Makofi kwa tafadhali. Nakupenda sana Masele, nakupenda sana shemeji yangu. Naomba tubadilike, tuhangaike kama vijana. Huu ndio muda wa vijana wa kuweza kutafuta maisha. Tukizeeka kama wazazi wetu pale hatuwezi, tutaangalia vijana wetu. Je, tumewajengea mazingira gani ya maisha kwao? Masele, wewe ni baba wa familia kuanzia leo, from today. Na kuomba tushirikiane kuanzia tarehe 8 ya kesho. Tukae karibu, tunafanyaje jinsi ya kuweza kutafuta maisha ya familia zetu. Ni hayo tu. Nampenda sana rafiki yangu. Silii kwa unafiki, lakini nampenda sana. Anajua. Mama, unajua rafiki wangu mimi na Masele.
Najua Mkwere, najua, nashukuru. Mungu awabariki. Hayo mnayoyapanga mkaende mkayafanye. MC.
Kaka yangu Mkwere, naomba mkono wako kaka, usilie, yote ni yote. Mungu ni mwema sana kwenu. Piga makofi mengi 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 mengi. Asante sana brother. Kwa heshima zote studio nirudishe Mkwere. Asante sana brother. Piga makofi mengi mengi kwake. Asante kabisa. Asante sana Mkwere. Mungu ni mwema sana kwako. Mungu akubariki sana kwa maneno mazuri, maneno uliyoongea jioni ya leo. Hakika Mungu ni mwema. Uzuri familia ya kina Masele wanamjua Mungu vizuri, watazidi kuomba, watazidi kuomba na mtafanikiwa. Popote kwenye mambo mema, shetani ana nafasi. Watumishi wa Mungu tunampenda Yesu, naomba tupige makofi na vigelegele vingi jioni ya leo. Kwa heshima zote, tukijiandaa kwenda kwenye zawadi, wataalamu wa kwetu mpo? Ma MC tuna tabia moja kuwaita watu wanaojua kucheza kwaito. Natoa ofa, kama hujawahi kucheza kwaito na wewe.
Ni moja ni majukumu ya kazi. Kwa hiyo siwezi kulaumu au siwezi kuongelea chochote kwa sababu Mizengwe na Vituko Show zote ni vipindi vya vichekesho. Kwa sababu Masele katika wasanii walioanza nao kazi, mimi nilikuwa wa kwanza kwa sababu na vitu vingi hata Masele mwenyewe anavikumbuka ambavyo yeye mwenyewe anajua kwa sababu gani nimetoa chozi. Katika watu wasanii ambao walikuwa wanashirikiana kuanzia mwanzo kabla tujaanza kuanza kuonekana kwenye TV, mimi nilikuwa wa kwanza. Kwa hiyo ndio maana nikatoa chozi siku ya leo kuweza kufanya tendo hili kubwa la kuweza kufunga ndoa siku ya leo. Chozi langu lilikuwa linaashiria ishara ya upendo kwa Masele. Bado nampenda ndugu yangu kwa kuweza kufanya kazi pamoja ili tuweze kulisukuma jukumu hili la sanaa nyumbani kwetu Tanzania. Nia na madhumuni kuongea hivyo kwamba ili Watanzania wawe mashahidi kwamba Masele kwanza sijafanya kazi naye muda mrefu, lakini nataka niwaahidi Watanzania kwamba tutafanya kazi tofauti na mara ya kwanza tulikuwa tunaifanya. Yaani naamini tutarudi tena kwenye kazi yetu ya sanaa tukiwa pamoja tukishirikiana. Kwa hiyo na maana ni kweli hili ndio kujifunza yeye Masele kwa sababu gani leo wasanii wamekuwa wachache katika sherehe yake, lakini naamini kabisa walokuja ni wanania na upendo na yeye kwamba ndo anajua. Sio kila mtu anakuchekea kwamba anahitaji kuonyesha meno yake kama meupe, isipokuwa anataka kujishow tu kwa mbele yake.
Kuwa na mke. Ukiishi na mke unapata akili nyingi maishani mwako. Ukiwa bachela unaongeza maadui maishani mwako. Kwa hiyo mimi nashukuru sana Global, najua jinsi gani ambavyo mnafanya kazi. Naheshimu na mheshimu Masele, kitendo cha kufanya hiki ni kikubwa. Asante sana.
Sherehe ya Masele, yani sikufichi. Ni sherehe ambayo imepambwa. Unajua?
Iko na wasanii wakubwa, unajua kuna Mkwele, na nataja kwa ufupi, kuna Mkwele, kuna mimi mwenyewe, Jembe, umeelewa? Afu kuna Gondo Msambaa. Kwa hiyo tuko vizuri. Wengine kibao, si unajua? Yeye akaze. Akaze, unajua maisha sasa hivi si unajua? Kwa sababu ameingia kwenye majukumu, lazima akaze. Lazima akaze, awe strong. Unajua asije akachipukiwa. Si unajua ile. Si unajua kuna watu wanapenda kulelewa. Utakoma. Kikubwa sana mimi napenda mashabiki wangu na wakubali wao ndio wamenifanya mimi niwe hapa mpaka leo, kwa sababu wao bila mimi siwezi kuwa Eliki, au wao bila wao hawezi kuwa Masele, umeelewa? Kwa hiyo tunategemeana, unajua. Kwa hiyo nawapenda sana mashabiki wangu, tuko pamoja. I love you so much.
Hivyo hivyo wanaongea Eliki sauti ya gharama kaishira baba yule kama akiweza itakuwa ina quality. Hivyo hivyo I love you so much.
Big up Global.
Haina shida. Wanakwambia hivi, wanakwambia ukikubali kuzeekea kulinyumba kupanga, sasa wanakufia gesi. Kikubwa zaidi angalia Global TV. Hivyo hivyo wewe maisha na watu, we angalia Global TV. Hivyo hivyo.